Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba kupitia kampeni ya Nyumba Yangu Haina Uhalifu inayofanyika nyumba kwa nyumba limemkabidhi baskeli ndugu Hajra Hatibu Hamadi, mkazi wa shehia ya Pandani, ili kumsaidia kutimiza ndoto zake za kujikwamua na hali duni ya kimaisha. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha zoezi hilo, askari mkaguzi wa jeshi hilo ndugu Khalfan Ali amesema baskeli hiyo itamsaidia katika kukabiliana na vitendo vya kihalifu.
Lakini sababu nyingine ni suala zima la kupambana na changamoto za uhalifu. Wenzetu hawa wenye uhitaji maalum napambana na changamoto nyingi. Mimi bado naona bado katika jamii kuna watu bado hawajawapa nafasi yao, wanawasahau, wakati mwingine wanawadharau. Wanaweza kutenda, mhalifu anaweza kutenda kitendo cha uhalifu mbele ya macho yake akiamini kwamba hawezi kumfanya chochote, hata atakwenda wapi akasikilizwa, atakwenda atamwambia nani? Sasa sisi jeshi la polisi tumeiona hii ni fursa. Tuna tabia kubadilisha changamoto kuwa fursa. Kwetu sisi hii si changamoto tena, kwetu sisi ni fursa. Kuna wengine wanakuwa na changamoto hawawezi kuzieleza hadharani, lakini unapomfika mtu kwenye personal, basi unamtaka kuwa huru, anakuwa huru na kueleza changamoto. Unazikuta kama hivi, tumuuliza tukaikuta changamoto, basi tukampa moyo, tukamwahidi kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, Mwenyezi Mungu atujalia, tutamsaidia. Huu alipata kwake ni mtihani kwake na sisi, kwa sababu kabla hujafa hujaumbika. Mwenyezi Mungu anaweza kageuza hili likawa hili na hili likawa hili. Kwa hiyo hii ni akiba kwetu, kwa sababu akiba sio pesa. Akiba ni matendo na vitendo na maneno. Ukifanya kitendo chema, basi Mwenyezi Mungu atakujalia, utakwenda kukuta kile. Ukizungumza neno jema utalikuta kule, itakusaidia.
Kwa upande wake, Hajra Hatibu Hamad amemshukuru askari huyo kwa kupatiwa msaada, jambo ambalo linaweza kumsaidia kufuatilia maendeleo ya watoto wake.
Saidia katika shughuli mbalimbali ambao saa nyingine kufuatilia hata wanangu skuli kama wamekwenda au hawakwenda. Pia nitafika katika skuli kuwauliza walimu, hawa watoto vipi, walifika skuli au hawajafika? Nitapungua usumbufu wa kupiga simu, vipi yuko huyo au hayuko.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamesema hatua hiyo itarahisisha katika shughuli mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi.
Na jingine itamsaidia sana kwa shughuli zake. Kwa kweli akiteseka sana siku za mvua, kwa kweli ukiweza kumuonea huruma wakati anapotembea, kwa kweli sasa itakuwa ni msaada mkubwa, na yeye mwenyewe atajisaidia sana na mambo yake kidogo yatakwenda wepesi kidogo. Kwa hivyo.
Saidia kutokana na changamoto nyingi alizokuwa nazo, usumbufu mkubwa akipata, yani kukitokea kikao skuli ibidi apige mguu, yani ende kwa vile anavyokwenda kutoka hapa mpaka skuli kwa miguu yake, hali ya kuwa kuko nini ni changamoto kubwa kwake yeye.
Sisi kwa upande wetu wa Chama cha Mapinduzi, huyu mama tutaendelea kumsaidia kadri tutakavyojaliwa ili kuona afarijike zaidi na yeye katika jamii.
Nikiripoti, langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.
Unatazama Rada Online TV Zanzibar.